Ukiisoma sheria ya sasa ya huduma ya vyombo vya habari, hivyo vitu vimeingia kama sehemu ya vyombo vya habari ambavyo vinatambulika kwa mujibu wa sheria hii. Sasa ukipita kwenye hivyo vyombo ambavyo ni vya kimtandao, ndipo ambapo unakutana na hoja zisizo na mashiko, unakutana na hoja za chuki, unakutana na masimango, unakutana na matusi yasiyoeleweka, unakutana na majungu na vitu vinavyofanana na hivyo ambavyo kwa kweli kwa namna moja au nyingine vimekuwa vikihatarisha maendeleo ya tasnia hii. Tumekuwa tukiwahimiza waandishi wetu wa habari kwamba wafanye kazi kwa kuzingatia yale mambo matatu ambayo nimeyataja. Unapopeleka jambo kwenye WhatsApp group, unapopeleka jambo Twitter, unapopeleka jambo Facebook, cha kwanza unachopaswa kukifikiria, hichi nachokipeleka kwenye mtandao huu kina fakti gani? Kina fakti gani? Kina ushahidi gani? Kina takwimu gani? Ili mtu anapokipokea asiwe na maswali, asiwe na mashaka. Sasa tumejikuta kwa muktadha huo tunawaweka wasomaji wetu, wadau wetu na hata sisi wenyewe kama wanahabari katika mazingira ambayo wengine wanaita ni taharuki au vitu vinavyofanana na hivyo. Kuongezeka kwa mkusanyiko wa tasnia ya habari mkononi mwa wachache, kuanguka kifedha kwa baadhi ya vyombo huru vya habari na kuongezeka kwa sheria na kanuni zinazokandamiza uhuru wa habari kunazidi kupanua udhibiti na kutishia uhuru wa kujieleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo changamoto na unadhani utakuwa unafahamu. Miaka mitatu iliyopita zimeingizwa bungeni au zimepitishwa bungeni sheria kadha wa kadha ambazo kwa namna moja au nyingine zimekuwa zikidhibiti na kutishia uhuru wa kujieleza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu baada ya kuingia madarakani aliiona hii changamoto na wizara yake imeanza kuifanyia kazi. Kama mnavyofahamu, mabadiliko ya baadhi ya vipengele vilivyoko kwenye sheria hii yatapelekwa bungeni hivi karibuni ili kumiti yale mahitaji ya wadau. Bado kuna vipengele vingi vinavyolalamikiwa pamoja na juhudi zote hizo. Bado viko vipengele vingi sana vinavyolalamikiwa. Tunaamini kwa umoja na ushirikiano, kama tutakuwa wamoja na kama tutashirikiana, yale yanayoendelea kulalamikiwa kwenye tasnia hii yanaweza kupatiwa ufumbuzi. Waandishi wa habari, ndugu mgeni rasmi, na wafanyakazi wa tasnia ya habari, tumeshuhudia katika maeneo kadha wa kadha, zikiwemo ofisi za kiserikali, kwenye vyama vya kisiasa na maeneo mengine wanayofanyia kazi, wakinyanyaswa, wakitishwa, wengine wakikamatwa, wakiwekwa kwenye vizuizi vya muda, wewe tulia pale, usitoke hapo mpaka shughuli hii imekwisha, wakinyang'anywa tape recorder zao na kamera na kadhalika. Tumeyashuhudia hayo mambo, na hata hapa Iringa yapo, yametokea, yanatendeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika tukio la hivi karibuni, sitaki kumtaja kiongozi gani, lakini ripoti ambayo tunayo pale ofisini inamhusisha mmoja wa kiongozi wa serikali ambaye ni kiongozi mkubwa kabisa. Aliwafukuza waandishi ambao walikuwa wanafuatilia jambo ambalo lina maslahi makubwa sana ya umma, kwa madai kwamba hajawaalika, hawahitaji na wala haoni sababu kwa nini wachukue taarifa ambayo ya jambo ambalo lilikuwa linaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona picha jinsi ilivyo. Na waandishi waliokutana na huo msukosuko wako hapa. Takwimu za Umoja wa Mataifa zilizotolewa wakati wa maadhimisho ya mwaka huu kimataifa zinaonyesha wafanyakazi wa vyombo mbalimbali vya habari wasiopungua 67 waliuawa mwaka jana, na hii inawakilisha ongezeko la 50% kutoka mwaka 2021. Lakini pia takwimu hizo zinaonyesha takriban 75% Ya waandishi wa habari wanawake wamekumbana na ukatili mtandaoni na mmoja kati ya wanne wametishiwa kimwili. Tuna shida kubwa sana, na especially kwa dada zetu waandishi wa habari ndani ya vyumba vya habari na nje ya vyumba vya habari. Changamoto wanazokutana nazo ni kubwa sana, na nadhani pia tunayo shida ya kiuchumi, tunaweza tukasema shida ya kiuchumi imepelekea wadada wengi ambao ni waandishi wa habari waichukie professional hii, kwa sababu anakwenda mahali kufanya kazi yake, anakutana na mdau, mdau badala ya kujibu kile ambacho mwandishi wa habari amekifuata, yani mwandishi ule wa kike amekifuata, mdau anatumia ule sijui niseme ule mtazamo wa fikra, zile fikra mgando kwamba mwanamke ni mtu dhaifu. Kwa wamekuwa wakitumia huo mtazamo kujaribu kumuondoa kwenye jambo lililompeleka na kumuingiza kwenye mambo mengine. Na ndio maana tunasema waandishi wanawake wengi wanakutana na vitendo vya ukatili wa kingono ndani na nje ya vyombo vyao vya habari. Na inawezekana nje kukawa kuna nafuu kidogo, kwa sababu approach yake ni tofauti na approach ya ndani. Ndani changamoto ni kubwa zaidi. Yaani mtoto wa kike, mwandishi wa habari wa kike ndani ya chumba cha habari, kwa kweli kama ni manyanyaso wanayokutana nayo wakiamua kuyaweka hadharani hapa, tunaweza tukasema hatuna sababu ya kuwa na baadhi ya vyombo vya habari tunavyovifahamu, kwa sababu wapo waandishi wa habari ili stori yake iweze kwenda. Umemuita mheshimiwa mgeni rasmi, mwandishi wa habari wa kike kaja ofisini kwako, umempa habari. Sasa ili yule athibitishe kwamba kazi iliyomleta kwako kaifanya, si inatakiwa iende hewani. Katika mchakato wa kuipeleka hiyo kazi hewani, hapo ndipo panakuwaga na shida, na dada zetu ndipo wanakutana na changamoto lukuki. Usiponipa habari zako utazisikia uvunguni, usipofanya hili habari zako haziendi. Na tunayo bahati tu kwa Iringa, nikiwaangalia waandishi wa habari wanawake niliwaona miaka 5-6 iliyopo na waona sasa. Lakini ukienda katika maeneo mengine leo utakutana na mwandishi wa habari anajitambulisha, mimi ni mwandishi wa habari, nafanya chombo fulani cha habari. Baada ya miezi 3 humuoni huyo binti. Unakutana na binti mwingine, na baada ya miezi 3 tena huyo binti humuoni.
Ili ziwe smart, huwa mnaangalia hayo mambo matatu: hiyo fact, figure and evidence. Unapoitoa habari yako, hakikisha kuwa fact asema nini, ina ukweli kiasi gani. Figure ina takwimu kiasi gani, takwimu ni sahihi. Kasema watoto 1000 wamebakwa. Ala, ilikuwaje? 1000 kwa muda gani? Siku moja ilitokea nini? Kifurufu mbichi. Unaona? Kwa hiyo figure, lakini uwe na evidence, ushahidi. Kwa hiyo hiyo habari inakuwa ni smart, inakuwa imenyoka, haitengenezi maswali kwa yule anayeipokea hiyo habari ama anaisikia hiyo habari. Lakini kama tulivyosema, tumetimiza miaka 30 toka tulivyoanza. Kwa mwaka 2023 kusema maadhimisho haya yamefanyika katika mji wa New York nchini Marekani, yaliyokuwa yameandaliwa na shirika la sayansi na Umoja wa Kimataifa, yani UNESCO. Wakati kwa Afrika yamefanyika tarehe 11 hadi 14 Mei nchini Zambia, na kitaifa yalifanyika Unguja, yani Tanzania visiwani, na ya Zanzibar. Kwa tunaposema Zanzibar, kwa maana ni Zanzibar ile nchi yote, maana Unguja na Pemba. Kwa sasa Unguja kweli yalifanyika huko. Tamko la kimataifa La mwaka 1948, Universal Declaration of Human Rights, ibara ya 19 linaeleza kuwa kila mtu anayo haki ya kutoa maoni pasipo kupata vikwazo vyovyote. Pia anayo haki ya kutafuta habari na kupokea na uhuru wa kutoa maoni na uhuru wa kujieleza kama haki ya msingi ya binadamu yeyote ile. Kwa Afrika, haki ya kupata habari na kujieleza imeainishwa katika ibara ya 9 katika African Charter. Inatamka kuwa kila mtu anayo haki ya kupata habari kama haki ya msingi ya haki za binadamu. Kwa Tanzania, haki hizi pia zimeainishwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 inayoeleza kila Mtanzania anayo haki ya kutoa maoni na kupokea bila kujali mipaka ya nchi. Pia inaeleza haki ya kupewa habari na matukio muhimu katika jamii kwa ujumla. Lengo la maadhimisho haya ni kukuza uelewa na umuhimu wa uhuru wa vyombo vya habari na kukumbusha serikali umuhimu wa kuheshimu na kulinda haki ya uhuru wa vyombo vya habari kama ilivyoainishwa katika ibara ya 19 ya Tamko la Ulimwengu la Haki za Binadamu. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni Shaping of Expression as a Drivers for All Rights, kuunda mustakabali wa haki kama kichocheo cha haki zingine zote za binadamu.